Za kujenga umoja wa kitaifa Zanzibar, serikali ya umoja wa kitaifa iliumba na hatimaye haikuwepo, haikuanzishwa baada ya uchaguzi wa 2015. Kwa hivyo 2015 mpaka 2020 haikuwepo. Pamoja na mapito magumu mno ya uchaguzi wa 2020 ambayo miongoni mwa athari zake ni kuuawa kwa watu 21 ambao waliacha mayatima 39, watu 18 walijeruhiwa na kupata ulemavu wa kudumu, watu 47 walijeruhiwa na kutibiwa kwa muda mrefu, na watu wengine wapatao 600 kuumizwa na zaidi ya watu 300 kuharibiwa nyumba zao na kuporwa mali zao. Pamoja na mapito hayo, chama cha ACT Wazalendo kikiongozwa na almarhum Maalim Seif Sharif Hamad kilikubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kufuatia mazungumzo na makubaliano na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika hotuba yake maarufu aliyoitoa tarehe 8 Disemba mwaka 2020 mara baada ya kuapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad alieleza wazi kuwa madhumuni ya chama cha ACT Wazalendo kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa ni kutoa fursa kwa Zanzibar kujenga mustakabali mwema.